Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu leo Jumatatu tulivyo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024. Nikukaribisha sana katika kipindi cha Testimony, lakini nikukumbushe kwamba kesho kutakuwa na ibada kubwa siku ya Jumanne, ambapo bado tupo kwenye wiki ya kuongezewa nguvu ya utajiri. Kwa hiyo nikukumbushe sana kwamba kesho tarehe 14 mwezi wa 5 2024 pia tutakuwa na ibada kubwa sana pale katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi iliyopo chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio Ivo kuanzia saa 4 na kuendelea. Unakaribishwa sana katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, wewe mtazamaji na mwana ukombozi ambaye mara zote umekuwa ukihudhuria katika ibada za Huduma ya Ukombozi. Nikukumbushe tu kwamba usisahau wala usiache notebook yako ama daftari na kalamu yako, lakini pia usisahau ndugu jamaa na marafiki, lakini pia hakikisha kwamba unakuja na familia yako. Karibu katika kipindi cha Testimony. Hapo utapata kujionea mengi ambayo yamekuwa yakitendeka ukumbini, unabii, shuhuda mbalimbali kwa wewe ambao ulikuwa ukikosa ama kwa wewe ambaye unatamani kuona tena yale ambayo yalikuwa yanajiri mara nyingi katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio Ivo. Huu ni muda wako mzuri sasa kwa ajili ya kwenda kutazama yale mengi ambayo yamekuwa yakijiri katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, hususan ushuhuda, lakini pia unabii ambao umekuwa ukijitokeza mara zote katika ibada za kinabii, ambapo ibada huwa Jumamosi lakini pia na Jumanne. Kwa hivyo nikukaribisha sana mtazamaji kwa ajili ya kutazama zote ambazo zimejiri kunako ukumbini pale hivi, na karibu kwa ajili ya kutazama.
Yaani utakapoondoka tu hapa utaanza kuona tu milango inafunguka funguka ya ajabu ajabu ambayo uielewi kwamba ilikuwa wapi muda wote. Sasa ndivyo ilivyo, na Mungu anaufungua. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu aliye hai, madhabahu ya mateso, madhabahu ya kiganga na ya kichawi iliyonyanyasa familia kwa kutumia njia yoyote ile, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, leo ninaikausha hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Leo ninailaani hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Leo ninaipiga hiyo roho, naiponda hiyo roho, naipiga hiyo roho, naiponda hiyo roho kwa jina la Yesu aliye. Ninakufungua kuanzia dakika hii. Ninaangusha roho iliyozuia baraka zako, roho iliyozuia hatima yako, roho iliyozuia mafanikio yako, roho iliyozuia kuinuka kwako, roho iliyozuia kufunguliwa kwako. Ninaing'oa na kuisambaratisha kwa damu. Naangamiza kila roho chafu iliyokuwa imekaa kwenye koo kwa njia ya kansa, ninaifuta. Una masikio ya kusikia na una macho ya kuona, na kukemea vikali moka kwenye koo, moka kwenye koo. Kambi yako inateketea, nguvu yako inateketea, kiburi chako kinateketea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru roho iliyomshikilia mwanangu sasa hivi, dakika hii, ninaisambaratisha, haitakaa wala haitasimama. Ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho na ninaifuta kwenye ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu Kristo aliye hai.